Mmojawapo kati ya watumishi wa kanisa la Kristo pale Danielson. Nimeoa na nina wana na watoto wengi wa kimwili na wa kiroho. Vile vile nikiwa na mzazi, lakini na mimi nimezaliwa, nina baba, ila kati yao ambao nimewataja, labda mke wangu akipo angesimama na kupunga mkono ili watu wamtambue, na baba yangu wa kimwili tena wa kiroho, labda na yeye vile vile angepunga mkono ili mumtambue. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa nyinyi ambao labda leo ndio mmeshiriki hapa, tumeanza mkutano tangu jana na tumefundishwa mengi na wahubiri wengi, naamini wamemaliza. Tutakayoyafanya hapa ni kuyarudilia tu, maana yote kabisa wamemaliza. Yule mhubiri wetu wa kwanza ametuhubiri kuhusu Pentekoste na akafundisha Pentekoste ni nini, na akatuambia Pentekoste ya Wayahudi na Pentekoste mpya ambayo hii ni yetu, na akatuambia mambo mengi ya Pentekoste ile ya zamani na hii ya kwetu, siwezi kuyarudilia. Vile vile na mtumishi wa pili naye akawa ametufundisha hasa zaidi kuhusu ushirika na kusema kwamba wanafunzi pamoja na mitume walisubiri wakiwa na ushirika, na ndipo Bwana akafanya jambo, na akawa amesema kuna jambo ambalo limeharibu kanisa siku hizi, maana dhambi imeingia katika kanisa, watu hawana ushirikiano, na kwa namna hiyo itakuwa vigumu sisi kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Na ningeomba msomaji atusomee katika Yoeli 2 mstari wa 28 hadi 29.
Nasoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naongeza kusoma katika Matendo sura ya 2, nitasoma mstari wa kwanza na baadaye nitaruka wa 4 na baadaye tena nitaruka 13 hadi 18. Neno la Mungu linasema hivi: siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. 13 hadi 18. Lakini wengine wakawadhihaki wakisema, watu hawa wamelewa divai mpya. Lakini Petro alisimama pamoja na wale 11 akaanza kuwahutubia watu kwa sauti kubwa, ndugu Wayahudi, nanyi nyote mnaokaa hapa Yerusalemu, sikilizeni kwa makini maneno yangu. Watu hawa hawakulewa kama mnavyodhani. Mbona ni saa 3 asubuhi? Ukweli ni kwamba jambo hili ni lile alilosema nabii Yoeli, katika siku za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu. Watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono, Na wazee wenu wataota ndoto, naam, hata watumishi wangu wa kiume na wa kike nitawamiminia Roho wangu siku ile, nao wataota ndoto. Na nitatenda miujiza juu ya anga na ishara chini duniani, na kutakuwa na damu, moto na moshi mzito. Hiki ni Kiswahili cha kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Na fikiri tunayo furaha kubwa kushiriki katika ibada hili tukiwa pamoja, kama vile mitume walivyokusanyika pale Yerusalemu wakiwa pamoja kwa umoja. Na amini, na ikiwa na sisi tunakusanyika hapa tukiwa pamoja tena kwa umoja kwa ajili ya Kristo, ninaamini Mungu atatenda jambo. Lakini inawezekana tunaweza tukawe pamoja kwa umoja, lakini si kwa ajili ya Kristo. Maana mara nyingi watu wanaweza wakawe pamoja tena kwa umoja, lakini si kwa kusudi la kiroho. Mungu hawezi kuonekana hapa. Maana hata wezi wanaweza kuwa pamoja kwa ajili ya umoja. Maana hata wachawi wanaweza kuwa pamoja kwa ajili ya umoja, ila kwa sababu hawako kwa sababu ya Kristo, hapana, Bwana yuko pale. Ila maandiko yanasema kwamba katika Mathayo, kwa maana walipo wawili watatu ambao wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ikiwa ni kwa namna hiyo ndo tumekusanyika, tunaamini Bwana atakuwa hapa. Na kuna neno ambalo ningetaka kutahadharisha katika usikilizaji wa neno la Mungu. Mara nyingi watu wanakosa kupata faida. Neno la Mungu linapotolewa lina makusudi, halitolewi bure. Na linapotolewa, wakati mwingine wasikilizaji tunakosa kupata faida. Linapotolewa linaweza likakubariki na linaweza likakuchoma, na yote ni kwa faida yako. Lakini tatizo, watu wanaposikia neno la Mungu au sauti ya Mungu wanalipitisha. Mtu anakosa kuangalia la kwangu liko wapi. Ina maana linapokuja mara halimbariki, maana halikute kitu mle ndani ambacho kitakutana na hilo neno. Na wakati mwingine halimchomi, na likimchoma anahisi vibaya, lakini likikuchoma hilo ndo la kwako, maana litakuwa limefika mahali pake. Na usilipitishe, maana watu wengine huwa wanafurahi likija anapitisha kwa mwingine halidaki. Na ndio maana hata tuseme waambie nani? Bwana Yesu atusaidie. Na kama tulivyosoma katika kitabu cha Yoeli, huu ni ujumbe wenye nguvu katika karne nyingi, na ni ujumbe ambao unasema kuhusu habari za siku za mwisho kama vile inavyosemekana katika Isaya, Zakaria na Danieli na Ufunuo. Na inazaniwa kwamba Yoeli yeye alikuwa nabii wa kikuhani kwa sababu alinena neno la Bwana la kweli. Na kusudi la Yoeli hapa, yeye anatoa tangazo na uchambuzi wa siku ambayo Bwana ataonyesha nguvu zake na kuhukumu mataifa wote kwa ajili ya dhambi, na atawahukumu Wayahudi wale ambao wameasi, na vile vile atahukumu mataifa mengine. Maana labda Wayahudi walikuwa labda na kiburi kuona kwamba wao tu, labda wangetazamia tu Mungu haje ahukumu mataifa ambale wale wako kinyume na wao, lakini na wale ambao wanauasi. Vile vile hata na sisi ambao ni Israeli kiroho, labda tunaweza tukatazamie kwamba labda hukumu ni kwa wale walio nje na sisi, lakini neno la Mungu linasema hivi katika Petro wa kwanza 4:17, Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Na maana hukumu ya Mungu vile vile itaanza wapi? Kanisani. Tusitarajie wale walio nje. Na vile vile Mungu atawahukumu mataifa wasioamini. Maana neno la Mungu linasema hivi, amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha hukumiwa. Kuna watu ambao wanaishi hata sasa hivi wanaishi chini ya hukumu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini vile vile katika Yoeli wazo kuu ni kwamba Yoeli anawaonya watu wamrudilie Mungu tena kwa ukamilifu wa moyo, si kwa midomo. Na anawaambia watu yeye Mungu ni mwema. Wakati watu wanatubu, anagairi mabaya, anabadilisha ile hukumu na kuifanya iwe baraka. Bwana Yesu atusaidie. Ila na akasema kabla ya siku hiyo zitatangulia nyakati za hatari. Mtumishi amesema hivi hapa alipotoa tangazo, zitatangulia nyakati za hatari. Sasa neno langu la siku ni kwamba kwa nini Mungu aliazimia sasa kutuma Roho wake kwa watu wote katika siku za mwisho? Kwa nini nyakati zote hizo zote tangu mwanzo? Lakini akaamua kwamba itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watu wote. Kiswahili kingine kinasema ni kumiminia. Kumwaga ni kwa mara moja, kumiminia sasa ni kumiminia kwa watu wote. Kwa nini? Na hivyo tutaenda kuona baadhi ya sababu ambazo Mungu aliazimia kuona kwamba katika siku za mwisho, huo ndio wakati ambao akaamua hamiminie watu wote Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli utaenda kuona kwamba kuna umuhimu na Mungu anatujali na anatupenda, ili kwa wakati huu amimine Roho wake tena kwa watu wote. Mhubiri wa jana akasema katika Agano la Kale Mungu alijidhihirisha tu kwa baadhi ya watu. Na vile vile katika Agano la Kale Roho alishuka tu kwa mtu fulani kwa muda fulani kwa ajili ya huduma fulani ya kipekee, na tena anaondoka na anakuja tena kwa wakati. Lakini huu Mungu akasema hapana, atamimina kwa watu wote, watumishi wa kike na wa kiume, watoto, vijana wetu, wazee. Kuna sababu. Bwana Yesu atusaidie. Na tunaposema kwamba Mungu ameazimia kutuma au kumimina Roho wake katika siku za mwisho, hebu tuone kwamba siku za mwisho zimeanza tangu ujio wa Yesu Kristo na zikathibitika siku ya Pentekoste na zitaendelea hadi siku ambayo Kristo atakuja kwa mara ya pili katika utukufu na kuweza kuteketeza kabisa na kuhukumu dhambi na kuleta utawala mpya. Kipindi hiki chote ni kipindi cha siku za mwisho. Na ndiyo maana katika Waebrania 1:2 pale, kwanza 1:1 na 2 pale, neno la Mungu linasema kwamba zamani zile Mungu alisema na baba zetu kupitia manabii, lakini nyakati hizi anasema nasi kupitia Yesu Kristo. Nyakati hizi za mwisho Mungu anasema nasi kwa njia ya Yesu Kristo.
Na katika Yoeli ule uthibitisho pamoja na matendo kwamba ni lile ambalo amesema nabii Yoeli. Hawa hawajalewa kama mnavyofikiri. Itakuwa siku za mwisho nitamwagilia, nitamiminia watu wote roho wangu. Na kweli tumeingia katika siku za mwisho. Ina maana sote hapa tumekuwa katika jioni ya dunia, sio asubuhi ya dunia. Na watu wengine sasa, sote tuko katika jioni ya dunia, na watu wengine katika maisha yao na wao wako katika jioni ya maisha. Na hakuna tena kucheza, maana hivi karibuni tu usiku unaingia. Lakini watu wamesahau hilo, wakifikiri kwamba tuko katika asubuhi ya wakati wa Mungu, au wengine watu binafsi anaweza akajichukulia kwamba yeye yuko katika asubuhi ya maisha. Inakuwa vitu vigumu mtu hata kutambua kwamba mimi hivi nimezeeka, nimeisha. Ukiona mtu anasema nimemalizika, ina maana amemalizika kweli. Bwana Yesu atusaidie. Maana ameshachoka, lakini kuna anafikiria angali tu, angali tu, muda umeenda. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hizo ndizo siku za mwisho ambazo Mungu aliazimia kwamba atume roho wake. Lakini ningetaka kusema hivi, sisi wa Kristo kwanza tujue katika hizo siku za mwisho ndo mna siku ya Bwana, siku ya mwisho. Na hiyo ndo tunatarajia wakati wowote. Lakini tusitarajie ile siku ya mwisho ya hukumu ya dhambi. Lakini kwetu sisi kanisa, watakuwa waheri wale ambao watapata fursa ya kuwa tayari ile siku ambayo Bwana atakuja kuchukua kanisa kabla ya ziki kuu. Hao watakuwa kama vile Enoko alivyonyakuliwa kabla ya gharika. Na hiyo ndio ingekuwa matazamio ya kila Mkristo, maana huko mbeleni ni hatari zaidi ya hatari. Bwana Yesu atusaidie. Na kipindi hiki ni kipindi cha kutanguliza. Wewe unajua sote tutahukumiwa na Mungu, maana tulitenda dhambi. Ila Mungu hajatazamia kukuhukumu wewe, lakini anatazamia kuhukumu dhambi. Sasa kwa wakati huu ni muda wa kuweza kutanguliza dhambi zetu mbele za Bwana ili ziweze kuhukumiwa. Siku ikifika tuwe tumeshakuwa huko. Na ndio maana maandiko yanasema waheri wale ambao dhambi zao zimewatangulia wapi? Hukumuni. Na ole wale ambao dhambi zao zinawafuata nyuma yao. Huo ndio muda. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ili tuweze kuona kwa nini sasa Mungu kaamua wakati huu wa siku za mwisho ndo wakati ambao amimine roho wake. Na msomaji angekuwa tayari kutusomea. Kama umeshakuwa tayari, ningeomba usome Timotheo wa kwanza 4:1 hadi 4 na unaruka 7, na mwingine ajiandae kusoma Timotheo wa pili 3:1 hadi 9. Maandiko ni mengi, lakini mengine utajisomea mwenyewe na mengine tutayataja hapa katika maelezo, ila kwa kuandika, na mnaandika Danieli 12 mstari wa 3 na Wathesalonike wa pili 2:1 na kuendelea, na Petro wa pili 3 mstari wa 3 na Mathayo 24. Hapo kama umeandika hapo ndo tutaenda kusema. Ila nimesema asome kwanza ili la Timotheo, mengine nitayatafsiri tu hapa hapa.
Maana tunachotaka kabla hatujasema zile sababu, tuone dalili za siku za mwisho. Soma
Timotheo wa kwanza sura 4.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 1 hadi 4 na unarukia 7, na Timotheo wa pili 3:1 hadi 9. Lile lingine la Mathayo tutalitafsiri.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala
Utaruka hadi 7 pale.
niruke saba, samahani, saba, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae.
Timotheo wa pili 3:1 hadi 9.
Timotheo wa pili 3:1-9. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba ya watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Amen.
Amen. Kwanza neno ambalo limesemekana hapa ni kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Na hatari ni hatari kabisa. Sasa hizi dalili, naomba unielewe. Hizi dalili ni mojawapo ya sababu ambazo zilifanya Roho Mtakatifu atumwe. Na dalili zimegawanyika katika makundi. Kuna dalili za kimazingira, za kijiografia ambazo unaweza ukazisome katika Luka 21:25 hadi na 6 na Mathayo 24:29. Kutatokea na majanga ya asili, ishara katika jua, mwezi na nyota, misukosuko ya bahari. Tumesikia gisi bahari zimefurika kwetu, watu wameathirika, njaa, mitetemeko ya ardhi, tauni, na si ugonjwa wa tauni tu, magonjwa ya hatari kama alivyosema mtumishi hapa, ya ajabu ajabu ambayo hajakuwepo tangu ulimwengu kuwepo, vimbuga, mafuriko. Hizo zote ni dalili za kimazingira ambazo ni za wakati za kukuambia tuko katika siku za mwisho. Na kuna dalili za kisiasa katika Mathayo vile vile 24:6 hadi 7, ile A na B yake. Na kuna jambo ambalo haliko katika maandiko, lakini Swala la Waisraeli kurudi kwao na kujenga taifa lao baada ya vita vya pili vya ulimwengu, hiyo ni dalili mojawapo ya kusema kwamba tumekaribia mwisho. Habari za vita na matetesi ya vita, taifa kupigana na taifa, falme kupigana na falme zingine, hizo zote ni dalili. Wakongomani hatuweze kuambiwa habari za vita, hizo ni dalili. Kuna dalili za kisayansi. Biblia inasema katika Danieli 12 mstari wa 4 c yake, maarifa yataongezeka. Na hii maendeleo ya kiteknolojia ambayo unaona ya uundwaji wa vifaa vya ajabu ajabu vya vita, vifaa vya ajabu ajabu vya kusafirisha na usafiri, vifaa vya ajabu ajabu vya mawasiliano ya simu, hizo zote ni dalili za siku za mwisho. Na hivi vyote vinarahisisha maovu kutembea haraka zaidi kuliko neno la Mungu. Zinasaidia kusafirisha hatari. Mtumishi amesema hapo, yaani ugonjwa tu unatokea hapa tu China wa corona, dakika mbili umeshafika hapa. Si hivi ndio vinarahisisha? Kabla vijakuwepo hivi ungeendelea kubaki kule kule tu. Kuna maeneo kwetu ambayo ulisafiri siku mzima, lakini siku hizi ni rahisi kusafiri. Yaani vinarahisisha vitu vingi. Mtu aliye Afrika kumtukana mtu aliye hapa sasa hivi na matusi anafika hapa hapa hivi. Hayaagizwi tena. Kwenye mitandao ya jamii, si unaona jinsi tunavyotukanana kule, kuchafuliana. Hata iko mwisho wa dunia atakuchafua tu. Hayo yote tunafikiri ni maendeleo, lakini yote ni yanaashiria dalili za siku za mwisho kwa njia ya kisayansi. Maendeleo vile vile ya kiteknolojia ya mambo ya kitiba. Kuna tiba zingine ambazo ni hatari, ziko kinyume na neno la Mungu. Na kuna dalili za kiunabii zipo, lakini hizi sitaki kuzitaja sana, nazirukia. Hasa hasa zaidi dalili za kitabia. Na hapa ndo munisikilize vizuri. Dalili za kitabia na utendaji. Na katika dalili za kitabia kuna dalili zile ambazo zinahusu kwa jamii mzima ya ulimwengu, za watu wote. Na ukisoma maandiko, dalili za kitabia kwa jamii ya watu wote, watu wa Mungu watachukiwa. Kuchukia watu wa Mungu na kuwasaliti. Maasi yataongezeka, yaani maovu. Upendo wa wengi utapoa. Kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wasiopenda wakwao, wasiopenda mema, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wanaotenda ishara kubwa na maajabu ya kupotosha, kupoteza watu, hata wateule. Ndio maandiko yanasema hata wateule wa Mungu nao wanapotoshwa. Na si ajabu hata hapa tulipo kuna watu wamepotoshwa, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wafuatao tamaa zao wenyewe, wasiotii wazazi. Labda sisi wala ambao hawana wazazi tena hili limewakwepa. Wasio na shukurani hata ufanye nini. Hizi ni tabia za kijamii ambazo usishangae nazo zikuponde muda. Jua kwamba ni siku za mwisho. Wasiotaka kufanya suluhu. Watu wengine wanafikiri kwamba kanisa litabaki bila migogoro. Ni kudanganyika. Labda tusome maandiko. Migogoro ndani ya kanisa ilianza hata Yesu angali. Mkisikia wako kwenye msafara na wanaanza bebana kule. Nani mkubwa? Nani mkubwa na mkubwa yuko mbele. Sasa unashangaa kwa sababu naanza hapa. Mkubwa yuko mbele, Lakini nani mkubwa kati yetu? Sasa muone ule mwenye yuko mbele. Sasa wewe kwa kutusoma maandiko tu kidogo inakuchanganya tu. Imeanza na Yesu angali pale, anarudi ameshajua. Anaanza kutatua. Na baada ya kupaa, matatizo yalianza kwa mitume. Hata baada ya kupokea Roho Mtakatifu migogoro ikaanza. Watu wakaanza kubeguana sababu ya ugawaji wa vyakula. Lakini watu hawajui. Mafundisho ya Paulo yakaleta mzozo. Na makonferensi yakafanyika Yerusalemu. Ni mambo mengi, Paulo na Barnaba wakakorogana kwa sababu ya Marko. Lakini utofauti na sisi, walikuwa watu wanapenda suluhu, tofauti na sisi. Ni jambo la kawaida, ila walipenda suluhu na wakutenda dhambi. Na hii ni dalili. Wasingiziaji, watu wanasingiziana vya ajabu ajabu tu, vimabali vya uongo uongo tu, na anatawanya, anapeleka, anapeleka na mwingine. Bwana Yesu atuhurumie. Watu wanakuwa wakali kuliko wewe, wasaliti, wenye hadithi za kizee zisizo za dini. Hapa nataka niseme hivi, hizi hadithi za kizee zisizo za dini ni mila na desturi ambazo haziendani na neno la Mungu. Na utakuta hata watu wa Mungu tu wakikuwa katika mambo yao ya kimila zao wanasahau kwamba wao ni watu wa Mungu. Lakini hata katika mila zetu kuna hadithi na mambo mengine na misali ambayo iko kinyume na ukweli wa neno la Mungu. Na hayo ni ya kukimbia. Na yale mengine ambayo tunaona yanaenda sawasawa na neno la Mungu tunaenda nayo. Kwa nini kuna mila ambazo zinaenda kinyume na sheria za nchi? Mbona tunaambiwa tuachane nazo? Sivyo? Si tunaachana nazo? Sasa kwa nini tusiachane na mila na desturi ambazo ziko kinyume na neno la Mungu? Nenda utakakute katika familia zetu, ikiwa ni sheria ya Bobiele ya kuona nini, hakuna mpagani, hakuna Mkristo, wote wako sawa sawa tu. Na hakuna mwenye anazambia hii iko kinyume na neno la Mungu. Kama ni uongo ni vile, kama ni kupunjana ni vile, kama ni nini ni vile. Tuko wapi? Mungu ataadhibu hayo yote. Maana neno la Mungu linasema hivi, hata maneno na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na Makristo watakuwa wengi. Watu wengine wanafikiri Makristo kuwa wengi ni jambo la kusema kwamba mtu anakuja na kusema mimi ndo Kristo. Unaweza ukajifanye miongoni mwa Makristo katika njia nyingine. Kanisa ni la Mungu, ni la Kristo. Na wakati unapolifanya kanisa kama la kwako wewe, uko miongoni mwa Makristo. Na inawezekana katika kanisa mtu mwingine anaweza akaone mfuate hivyo yenyewe mimi nataka tu, hili wazo langu ndio la kweli tu. Wewe unakuwa Kristo. Maana Kristo ndiye anasema mnifuate. Na itakuwa vizuri utawaambia wafuate ikiwa wewe unayofanya umeyaona kimaandiko, unafuata Kristo na uambie mnifuate kama ninavyofuata Kristo. Mtu wa namna hiyo ni miongoni mwa Makristo bila kujua. Kanisa sio la kwako. Na usifikiri wazo lako tu ndio la kufuatwa tu. Na litafuata ikiwa linaambatana na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na usitarajie kama Makristo watakuja kwa koti nyingine aseme mimi ndo Kristo, na wamekuja. Chukizo la uasi kusimama mahali patakatifu, zingali ndondo hizi tu watu bado mwisho ili litafika, lakini kwa namna nyingine zimeshakuja. Mtu anajitokeza mimi ndo Mungu, na mnaanza muabudu. Bwana Yesu atusaidie. Vile vile kuna dalili kwa jamii ya watu wa Mungu. Sisi wenye mfano wa utauwa, si ndio hivyo? Utafikiri watu ni Wakristo, lakini si watauwa wa nje tu. Unaambiwa ni watu wa nje ndio wanaambiwa hii dalili. Ni ya kwetu sisi. Wanaojitenga na imani, si mwenye kuwa ndani ya imani ndio anajitenga na imani. Hebu nikwambie, kuna watu wengi unafikiri wako kanisani lakini wameshajitenga na imani.
Na kuna watu wengi ambao nyinyi hamjawatenga, lakini wameshajitenga na Mungu amewatenga. Na kuna watu wengine wametengwa na watu, lakini Mungu hajawatenga. Bwana Yesu atusaidie. Wanaosikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hata katika kanisa mna mafundisho ya mashetani. Wanafiki, sio mimi, ni Biblia, na waliimba hivyo waimbaji. Waongo, wanaohukumiwa na dhamiri zao. Kuna watu wanaishi maisha hawajawa huru, wangali watumwa wa dhambi. Wanajitahidi kuacha mabaya, lakini tena anatenda, nimefanya nini? Ndio maisha yao. Mtu mwenyewe maana hata maandiko anasema jambo unalolifanya ikiwa halihukumu wewe basi uko sawa. Lakini hata Roho wa Mungu anashuhudia ndani yake kwamba wewe uko sahihi. Sasa unafanya jambo ambalo hata wewe mwenyewe kwa nje unalifanya, lakini unaona ni kosa. Ni dalili ya siku za mwisho. Achana na hivyo. Sasa wewe ambao unahukumiwa na dhamiri zako mwenyewe, si hukumu imeanza kutangulia wewe mwenyewe tu. Kwa nini uishi maisha ya kujihukumu tu? Bwana Yesu atusaidie. Kusalitiana na kuchukiana, manabii na walimu wa uongo ni humu ndani ya kanisa, na wenye kudanganya wengi, wenye kudanganywa tena ni sisi, wanaochukua mateka wanawake wajinga, wanachukuliwa humu wanawake wajinga mateka, wanaojifunza siku zote na hawawezi kufikia ujuzi wa kweli, wanaopingana na ukweli mwisho wao ni aibu, wanaowazuia watu wasioe. Si kuna makanisa ambayo yanazuia watu wasioe? Hii Biblia inasema ni dalili ya siku za mwisho. Hauwezi ukazuia mtu mwingine asioe wala asiolewe, labda yeye mwenyewe. Ndio maandiko inasema yeye mwenyewe anaweza kamwe sitaolewa au sitaoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lakini wewe usimwambie kwa kuwa usioe. Hapana, hiyo haipo, sio maandiko matakatifu. Wenye kutabiri, kuona maono, kuota ndoto, tumesema hivi. Vile vile Biblia inasema wenye haki na wenye kuongoza wengine kutenda haki, hao watang'aa kama nyota. Biblia inasema na wavumilivu wako humu, nao ndio wanasema wataokoka. Watakaovumilia hadi mwisho ndio watakaookoka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Baada ya kufuata hayo, umepata hiyo picha. Hapo ndo mapetoka sababu ya Roho wa Mungu kumwagwa siku hizi. Kwanza, Roho wa Mungu amemwagwa siku hizi ili tujue kwamba huu ni wakati gani. Maana iliposema kwamba itakuwa siku za mwisho na akimwagwa, wewe unajua kwamba ni siku za mwisho. Na unapojua tufanye nini? Utajua nini kitatokea. Si umejua kimeshatokea. Sasa tufanye nini sasa? Hiyo ni sababu mojawapo ikujulishe kwamba tuko katika siku za mwisho, na ikuambie usishangae haya yatatokea, na ikujulishe nini sasa cha kufanya, ujipange sawa sawa. Hilo ni la kwanza, ni sababu mojawapo. Pili, kutimiza neno lake. Mungu si mwongo, akishaahidi tu atatimiza ahadi yake. Maana si alisema hivi, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na akawa amesema ndani yenu nitakaa na ndani yenu nitatembea. Na mwimbaji wa Wokovu 35 amesema siku Roho afikapo mtajua kwa hakika kwamba mimi nimekaa kwenu. Basi ni yeye yule ameenda akaja kwa njia nyingine, akaenda ndani yetu. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kuwa msaada wetu katika siku za mwisho, katika siku za hatari. Hatutaweza bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi. Sasa katika kutusaidia ataondoa hofu.
na woga na kututia nguvu. Ndio maana katika Matendo 1:8, hapana, mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kazi ya Mungu haifanyike kwa nguvu zetu binafsi, hapana, hao kwa akili zetu. Ona Petro kabla Roho Mtakatifu hajafika kuambiwa tu huyu nani mwingine wao, sema uona wazimu, uona wazimu. Lakini Roho kushuka, woga uka hapana, si walikuwa kwanza wanajificha, lakini akasema hapana, wakulewa sikilizeni. Na watu maelfu ndio wanakusanyika. Mwenyewe aliogopa watu butatu tu, wenyewe mnaota moto pale tu. Lakini mbele ya maelfu ya watu anaanza simama kwa ujasiri sasa. Woga umetoka kwa sababu amepata Roho Mtakatifu.
Amen.
Ona Stefano mbele ya maelfu anaanza kuwahubiria watu tangu historia kutoka Ibrahimu hadi Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni baada ya kujawa na Roho Mtakatifu. Vile vile katika kutusaidia, anatusaidia katika tabia. Anatusaidia katika tabia. Tumeona hapa kwamba kumekuwa na kuongezeka kwa maasi. Tabia za uovu zinakuwa nyingi katika dunia. Na chanzo yale yote tuliyosema, kwa sababu unajua kitu ambacho kimechezewa, utege masikio. Upendo umechezewa pale. Upendo ndio umechezewa pale. Na hebu uone, utafakari maandiko, maana wakati mwingine tunasoma maandiko juu juu bila kuyatafakari. Uone jinsi upendo umechezewa pale. Biblia inasema amri kuu na ya kwanza ni nini? Ni upendo. Na huu upendo ukawa umegawanyika katika sehemu hii. Umpende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu. Wewe unafikiri ni jambo fupi hilo? Upendo wa moyo, akili, nguvu ni makua. Nampenda Yesu, nimeokoka. Unapenda kwa meno. Na umpende jirani yako kama wewe. Sasa ona jinsi upendo umechezewa na ndoa sara sasa katika tabia. Hii amri ya kwanza sasa katika zile dalili upendo ukaanza kuchezewa kwamba upendo wa wengine utapoa. Kwanza ule upendo haijalishi ni wa Mungu, haijalishi kwa mtu mwingine, kwanza ukapunguza viwango. Dalili ya kwanza ukapunguzwa. Akaona hapo si mwisho. Akasema ni kupenda anasa sasa kuliko Mungu. Anaanza shuka sasa. Sasa watu wanapenda anasa kuliko Mungu. Unajua anasa ni nini? Ni mambo au hali ya starehe na raha nyingi. Sasa watu wanapenda starehe na raha nyingi kuliko hata Mungu. Na hata hao walioko hapa wakiwa kwenye vyumba vya starehe wana hali nyingine ya kusisimuka zaidi ya hapa. Uongo sio kweli? Tena anasa ni kitu chenye thamani kubwa. Ni kitu chenye thamani kubwa ambacho sio muhimu. Ndio tafsiri ya anasa. Sasa watu wanapenda vitu ambavyo vina gharama kubwa zaidi, lakini havina umuhimu na vinapoteza mali. Sasa hivyo ndio wanapenda kuliko Mungu. Hivi vyote ushangae, ni dalili ya siku za mwisho. Na hizo ni tabia ambazo zimesababishwa. So unaona upendo umebadilishwa ambao wa Mungu umebadilishwa. Tatu, ule upendo ambao aliambiwa apende mtu mwingine kama yeye na mpende Mungu, sasa ukageuka. Mtu anajipenda mwenyewe. Anajipenda mwenyewe. Ukitafsiri upendo ni nini, utafikiri kwamba watu wamechanganyikiwa. Maana upendo ni mvuto ambao unamvuta mtu kwa mtu mwingine na kutaka awe vizuri.
Kumtakia mema. Lakini sasa yeye anavutiwa na yeye mwenyewe. Watu wengine kama wangekuwa na uwezo wa kujigawa, wangejiabudu wenyewe. Wangejiweka pale na unajipigia magoti mwenyewe badala ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Nasema upendo jinsi unavyochezewa. Watu wanajipenda wenyewe. Mungu anasema aweze kupenda mtu wa mbali au Mungu usiyemuona na unamchukia ndugu yako. Lakini tena akasema wasiopenda wakwa. Unaona sasa hali imeharibika jameni. Sasa wewe unaenda declare hatupendani. Sasa ameshaanza anachukia wakwao. Sasa wewe ni nani? Labda wanawake ndio wanapenda wakwao zaidi. Ila na wao wanapenda wakwao zaidi hadi kuwa na upendeleo na kufanya dhambi sasa. Sasa watu binadamu yeye wa kwao. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe usiumbua anipende ani sasa Biblia inasema hawapendi wa kwao. Sasa wewe ni nani? Sio kwa mbali wewe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa huo upendo, ona vitu wanavyopenda sasa. Ndio maana inasema upendo umechezewa na ndio tabia zimeharibika. Tunasema wasiopenda wa kwao. Wanachokichukia sasa ndio wanaanza kuchukia wa kwao. Sasa wewe ni nani? Ndio ulalamike lalamike, wananibagua kwa sababu niko hivi mimi. Sasa yeye hapendi wa kwao. Sasa wewe ni nani? Sasa inakuja sasa wasiopenda mema. Si ugonjwa huo. Kitu kizuri kiko hapa lakini anachagua kibaya. Ni ugonjwa wa kiroho. Sasa unalalamikaje? Yeye sasa unamshangaa kukuua, kukutusi. Yeye ndo anachokipenda maana amekataa wema. Wasiotaka suluhu. Ina maana mzozo ukifika tu uendelee, hapana, hakuna suluhu. Bishiwe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu atakuja na tabia za Ukristo. Yeye analeta tabia za Ukristo. Na tabia za Ukristo ndio utakatifu. Na tabia za utakatifu ndio matunda ya Roho. Na katika matunda ya Roho, kwa sababu tumesema chanzo cha tabia kuwa mbaya, upendo umechezewa. Na ndio maana vile vile katika zile tabia za kiroho ambao ni matunda ya Roho Mtakatifu, chanzo kinachoanza pale ni nini? Upendo. Maana utakatifu ni upendo kuongeza na matunda mengine ya Roho. Hebu tusome Wagalatia 5:22 hadi 23. Na mwingine wa Korinto wa kwanza 13:1 hadi 4.
Tasoma katika kitabu cha Galatia sura
Ndio.
5 mstari wa 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema,
Utaenda taratibu.
lakini tunda la Roho
Tunda la Roho. Nenda.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Rudilia kwanza. Labda hii Biblia ya kwako iko tofauti na hii. Tafsiri ya wapi?
Nilisoma, lakini tunda la Roho ni upendo.
Kiswahili cha Uganda wapi? Aha, ulirukia upendo. Ulisoma labda kwa sauti ya chini.
Alisema na wote.
Tunda la Roho ni upendo kwa sauti.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Ni upendo ule uliochezewa na mwanzo huku tena ni upendo.
furaha, amani,
Furaha, palipo na furaha hakuna upendo. Furaha itakosa. Penye kuwa na upendo hakuna amani. Twende.
uvumilivu, utu wema.
Uvumilivu. Subiri kwanza pale. Unaona huku katika 13 ya Wakorinto wa kwanza, upendo ufanya nini? Uvumilia.
Kuvumilia mtu ambaye humpendi. Twende.
Fadhili,
Hauwezi kufadhili mtu ambaye haupendi.
uaminifu, upole, kiasi,
Uaminifu, upole. Na kule imesema kwamba watu watakuwa wakali, lakini Roho analeta sasa upole, si dawa hiyo.
kiasi.
Kiasi. Watu watakuwa na tamaa sana, lakini anakuambia hapana, usiwe na kiasi bwana.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ukiweza hayo hakuna sheria. Sheria yote iko mikononi mwako na dawa inapatikana. Upendo huvumilia, upendo huhesabu mabaya, upendo haukosi kuwa na adabu. Ikiwa hatuna adabu hata hapa hivyo hakuna upendo, adabu inakosekana. Na hizo ndizo sababu ambazo Roho ilionekana. Hizo ni sababu muhimu sana ambazo zinaleta suluhisho. Zaidi ya yote, Roho mwenyewe analeta vipaji. Maana swala lingine ni kwamba katika siku za mwisho za hatari, tena Biblia inasema Injili itahubiriwa ili iwe ushuhuda kwa watu wote. Sasa katika hizo siku za hatari tena muhubiri tena. Sasa Roho naye anasaidia kwa sababu anarekebisha tabia, anakupa na uwezo wa kufanya kazi hata katika hali ngumu. Analeta vipawa. Si watu wanavutiwa na miujiza na wanadanganywa, na Roho naye analeta miujiza. Watu wengine wanaendea waganga kwa sababu magonjwa, na Roho naye analeta kipawa cha uponyaji wa magonjwa, ili kupiganisha na hizo tabia za siku za mwisho zikutusaidie. Huku kunakuwa na walimu wa uongo na manabii wa uongo. Wengine huko wanapewa neno la unabii kamili, na wengine wanafanywa kuwa walimu. Ni kugonganisha. Na hizo ndio sababu Roho alitumwa wakati huu, na ndio wakati muhimu ili Roho aje atusaidie. Si hivyo hivyo kiolela olela. Anasaidia na kupiganisha yale ambayo yanaletwa na vile vile Roho atakuwa ni kiongozi, atakuwa ni mwalimu. Jambo lingine la mwisho ni kwamba yeye atakuja kukaa ndani yetu. Sisi tumefanywa hekalu la Mungu kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yetu, na ndo kanisa. Na huyo huyo Roho tena anakuwa ni ishara, ni arabuni, ni muhuri ambao Mungu akiutazama anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu. Maana Biblia inasema asiye na Roho wa Kristo huyu si wa. Sasa yeye atakuja kuchukua nani? Kanisa, si ndio hivyo? Na sisi ni kanisa kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani mwetu. Atakuja kuchukua walio wake. Sisi ni wake kwa sababu Roho wa Mungu. Atakuja kuchukua wana wake, na wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio sio ndio watachukuliwa. Kama hayupo hakuna kuchukuliwa. Yaani mnafikiri kanisa itakuwa nyakuliwa sasa tuko hapa hivi tunabebwa na hili jengo lote tunaenda hewani kumlaki Kristo? Sio hivyo. Hata utakuwa kule kanisa litaenda kuchukuliwa kwenye kampuni kule, na mwingine kwenye jiko, ndilo kanisa, kwa sababu Roho yuko ndani mwako. Na hiyo ndio sababu ambayo ilionekana Roho aje atusaidie. Sasa baada ya hotuba ya Petro, maana tumesema alitaka tujue tuko wapi, nini kitatokea, tufanye nini. Watu wale walisema nini? Baada ya hotuba ya Petro walichomwa mioyo yao. Lakini kuna mioyo kuchomwa kwa aina mbili. Wasikilizaji hata wa Stefano nao walichomwa mioyo, lakini ilikuwa tofauti. Jibu la Petro ilikuwa nini? Tubuni, mgeuke, mbadilishe hizo tabia na mungeukie Mungu na mtabatizwe katika jina la Yesu, nanyi mtapokea kipawa hicho. Hatutapokea Roho wa Mungu kwa sababu tumeimba jasho ikatoka na watu nao waseme uwepo wa Mungu upo hapa. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, tusidanganyane. Tutubu na tubadilike. Na tusitoe mchomwe mioyo sawasawa na walivyochomwa wale wasikilizaji wa Stefano. Walichomwa mioyo wakasaga meno.
Maana siku hizi watu wanataka injili ya kubembelezana, injili ya kufarijiana katika makosa. Siku hizi watu wanataka kufarijiana katika dhambi, lakini mwisho wa siku tutaenda pabaya. Watu wengine hawataki hata kuonywa. Wewe ukimuonya, wewe unafanya kosa zaidi ya lile kosa. Lakini hata kanisa sheti watu waonye na wakemee. Watu mwingine, mtu akifanya dhambi zingine anamshirikisha mwingine, na yeye anaingia katika mtego tu, kwa sababu anamchukiza. Unaona ule anakuwa ananichukia sana, sijui. Na wewe unapata hasira na kupanda, hutamsalimia. Sasa wewe una lazima nini? Alikufanya nini? Ukitoa maelezo, hana hata maelezo. Si walisema hivi, si walisema hivi. Tuchanganyikiwa nini? Kanisa linakosa mwelekeo. Kanisa linataka kuwa huru tu, kila mtu afanye anavyotaka tu, ili watu wabembelezwe tu. Ukweli wa Mungu usisemekane. Lakini hata na kukemea kutakuwepo katika kanisa ili watu wapone. Maana wakati mwingine dawa inayoponya inakuwa chungu tena inawasha. Na hata Paulo alisema sababu za kukemea zipo nyingi, kwa sababu habari zimezagaa vibaya, habari za kanisa zimeenda vibaya. Sasa na sababu mojawapo kuziponya zile roho ambazo ziko nje, ambazo zingemrudilia Mungu, maana hazitakuja. Na ndio maana mnaimba nilifikiri niende kanisani, lakini mle mna hiki na hiki. Kwa sababu hiyo Paulo akasema sheti tukemee, sheti tuonye, maana zile roho ziweze kupona na watu wamjie Kristo. Vile vile neno la Mungu likasema chachu kidogo uchafua donge zima. Kuna watu wana dhambi za siri zimefichika, wana tamaa ya dhambi. Sasa wewe unapoona dhambi inafanyika hapa, ile ya kwake ambayo alikuwa anaficha, anaangalia mchungaji atafanya nini. Usipofanya atasema kumbe acha na mimi nifanye. Hakufanya hata kitu. Naye anaanza fanya tu. Tunajaribiwa wachungaji. Na sasa hizi kanisa kutafuta tafuta watu. Mungu anasema wawili watatu. Sasa ukishikwa na 10. Na hata Biblia inasema njia ile ni nyembamba, waionao ni wachache. Sasa unataka wengi waione. Sasa unataka nini? Ndio urizike sasa. Maelfu ya watu mpaka afike kule. Ni neno la Mungu. Sheti tuonye. Sisi tuko huru, hatuko watumwa wa dhambi, lakini uhuru wetu si wa namna hiyo. Kwa hiyo neno la Mungu tukumbuke, turudilie upendo wetu wa kwanza, kama malaika aliambiwa andika kwa malaika wa Efeso. Kumbuka, rudilia upendo wako wa kwanza. Hebu ikiwa umebarikiwa, naomba ungenyosha mkono. Kuna ambao hawakubarikiwa. Ni hivyo, haujafanya kosa, maana hauwezi kubarikiwa, hutajibariki. Maana mtu mwingine anaweza asibarikiwe na aone acha nipandishe mkono ili mchungaji ama aone. Hapana, haunifurahishi. Kama hujabarikiwa acha. Neno ambalo limekuchoma. Hapa ndo wengi hawatasema. Wengine wanapisha pisha tu, hili lilikuwa la fulani, lile lilikuwa la Janine, lile lilikuwa hivyo. Ni mtindo. Hata wazazi wetu walifanya hivi. Adamu alifanya nini? Sio mimi, Eva. Eva alifanya nini? Hapana, ni nyoka. Bwana Yesu. Naomba tusimame na wachungaji, tusimame kule tuweze kuomba Mungu ili Mungu atusaidie tutokane na hiki kizazi kiovu chenye kupotoka.
Utume Roho wako juu yetu
Naomba wachungaji msimame kwenye mapembe kule ya kona za nyumba tuweze kuomba Mungu.
kama ulivyofanya kale.
Ishe
Uwashe